Jina yangu naitwa Pastor Judson Nyakundi kutoka kanisa la House of Power Baruti Branch. Nataka kusema ya kwamba pole sana kwa familia ya Janet Chief ambayo aliweza kutukaribisha hapa tulipokuja kufungua kanisa mahali hapa. Hata wakati wa kujenga mume wake alikuwa pamoja nasi, na sisi sote tunasema poleni na jamii yote ya Baruti. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bishop Joel. Nahudumu katika kanisa la God's Fire Ministries. Nasema tu pole, pole sana kwa kanisa, pole kwa Baruti yote na kwa serikali kwa kupoteza mwenzenu. Barikiwe sana.
Bwana wetu asifiwe. Jina langu ni Overseer Thomas Sambo, Church of God Seventh Day, na mimi ni ndugu ya Janet. Pole kwa dada yangu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Samuel Kimeto, mchungaji wa AGC Kiptenden. Nasema pole kwa jamii. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina Reverend Alfayo Agara, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ningependa tu kutoa rambirambi zangu kwa jamii na marafiki na hasa kwa rafiki yangu Tanui. Wacha Mungu akutie nguvu, wacha Mungu azidi kulinda, kuongoza. Ni sawa, Mungu azidi kuangazia na hudumu na kanisa ama dini ya The Family of Christ Church of God International hapa Mwariki. Simbarikiwe.
Kwa majina, jina langu naitwa John Kombo Nandwa. Napenda kusema vile Paulo alisema kwa kitabu ya Philippians chapter 1 verse 4. Mimi na Timotheo sisi ni watumwa wa Kristo katika Mungu. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa wakati kama huu. Nataka kusema kwamba pole kwa familia ya Janet. Janet mimi tulikuwa tunaitana shemeji, lakini kwa yote Mungu alimpenda. Majina ni Charles Okioma, God of All Grace, Baruti.
Praise the name of the Lord. My name is Gideon Omondi Ogutu. I'm assistant pastor here at Calvary Mission Ministry Church. Chief Janet alikuwa wa msaada kwa kila mmoja. Nakumbuka wakati wa corona, wakati maaskari alikuwa amekaisha watu kama 30. Chief Janet akakaja na kifimbo na akachapa kama bati. Papa, wazee nyinyi muende home. Na hakika tukaenda, hatukuenda kuona Tanui kule juu. Na hakika Mungu ni mwema. Tumepoteza kiongozi mwema.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ni Eric Malashi, Mountain of Faith Church, na pia nachukua nafasi as the secretary wa committee kusema asante kwa kila mmoja wetu ambaye alisupport mipango hii yote na kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri. Wacha Mungu abariki. Poleni sana jamii.
Kwa majina mimi naitwa Pastor Paul, natoka upande wa Bomet, sub-county ni Sotik. Nahubiri katika kanisa la African Gospel Unity Church upande wa Saruchat, ni sehemu ya Sotik. Asante. Nasema pole.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Losunot Jeiso. Familia, watoto wa marehemu Janet na mume wake, kwa niaba ya Barut AGC tunasema pole, poleni sana. Yesu ndiye mfariji mwema, wacha asimame pamoja nanyi katika hii hali ngumu ya majonzi. Kwa jina naitwa Pastor Cecilia Koske, Barut AGC.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Pastor Consolata Agara, The Family of Christ Church. Nasema pole, Bwana wabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Mary Agoe, Ministry, Gospel Restoration Ministry. Ukipita ukifika gorofa hapa, niko tu hapa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ni mkaaji wa hapa na hakika Janeti amekuwa msaada Wetu maeneo haya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu aweze kumulaza mahali pazuri katika jina la Yesu.
Haleluya kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ni Mama Reverend Makanga na represent kwa sababu tumekuwa wa karibu sana na familia hii. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya our mom Janet, amekuwa mama wa upendo. Hata wakati alikuwa mgonjwa sana, tumekuwa pamoja sana kwa maombi. Na kuna siku akasema kwa sababu hizi majamii pamoja na Reverend wetu Bet, ninaenda kupona. Alikuwa ameniahidi ya kwamba watanitembelea na jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumehuzunika sana, lakini kitu yenye ninajua kuna tumaini kwa wale wanalala ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninabariki Bwana sana nikisema jamii ya Tanui, vumilia katika Bwana, kuna tumaini. We ni mtu umeokoka, umejua maandiko. Siku moja tutaonana tukikaa sawa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Kwa hivyo Mungu awabariki sana na sana.
Asante.
Niko chini ya naitwa Geoffrey Koech hapa Barut Altar. Mungu na wabariki sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Kathina wa kanisa ni Jesus Foundation hapa Baruti, na mimi bado ni jirani pande hii. Mimi nasema kwa jamii hii, pole sana, pole sana hata kwa watoto na mzee, na wacha Mungu akawatembelee na akawaonekanie. Mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Samuel Cheruiyot, Deliverance Church Barut. Nasema pole sana kwa niaba ya kanisa hilo pamoja na jamii wetu hapa, nasema pole sana. Pole kwa niaba ya watoto wa Janet kwamba Janet amekuwa pamoja na sisi hapa. Mimi naishi karibu hapa tu, ni jirani wetu na tumetoka mbali na yeye. So watoto wa Janet pamoja na Sydney, nasema kwamba jipe moyo, Mungu atazidi kuwalinda, Mungu atazidi kuwarehemu na hata kazi utapata. Bwana Yesu sana. Mungu abariki, watende mema. Karibu.
Asante.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Umati ambao umekuja kuomboleza, Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina yangu ni Evangelist Cyrus Langat, Kata Cross, hakuna pahali sifiki. Kwa hivyo nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Niko tu na neno mbili ama pole ya watu wawili ambao wamenituma. Ya kwanza ni former chief ambaye ni baba yangu Daniel Yego, baba akunilea Daniel Yego all the way from Kapkures. Amesema angependa kuwa na familia lakini hajaweza, kwa hivyo amesema pole. Ya pili, shule ambao msichana wa mwenda zake Janet ambaye alikuwa amesoma pale. Janet alikuwa mzazi Mirisa. Simama kidogo. Janet aliaminia Mirisa mtoto wake. Kwa hivyo shule ya Mirisa imesema pole. I think sijui kama kuna walimu ambao wamefika wa Mirisa, amesema pole.
Asante. Asante.
Kwa hivyo mbarikiwe sana jamii